Me TV TZ Online.
Lakini bado hatujasema kwamba sasa hivi tuzuie wageni wote, mfano wanotoka China yote, wanotoka France yote. Hilo litafanyiwa kazi accordingly. Lakini naomba niwaambie tu kwamba hakutokuwa na bani ya kusema kwa sasa hivi haturuhusu watu wote wanotoka sehemu fulani. Tahadhari naomba ichukuliwe, itaendelea kuchukuliwa pale tu kama tukiona eneo fulani sasa hivi lina muongezeko mkubwa, basi lile tutachukua tahadhari inayotakiwa. Ndio. Kwa kawaida ukipata wadudu hawa, ukipata virusi hivi, basi vinakaa mwilini kwako kwa siku 2 hadi 14, halafu vinaanza kujitokeza dalili. Si ndio? Dalili mara nyingi unazoanza mwanzo ni mafua makali yale, mara nyingi sio mafua kama haya kawaida, mafua makali, chafya nyingi sana, homa kali pamoja na kuumwa na kichwa, mwili unauma, vidonda vya koo, kukohoa, na baadaye ukikaa zaidi kama hukupoa katika hizi siku 3-4 za mwanzo, basi baadaye unapata shida ya kupumua au tunaita pneumonia. Na hiyo pneumonia ndio inayoathiri watu wengi. Baadaye unapata pneumonia. Matibabu yakifanyika vizuri, basi dalili hizi mara nyingi zinaondoka. Na mara nyingi wanaoathirika na maradhi haya zaidi ni watu wote, lakini wenye umri mkubwa sana wao shida yao ni kwamba maradhi haya yakipata yanaweza kuchukua muda mrefu zaidi na wakaathirika zaidi kuliko kijana definitely. Alafu kuna kundi la wagonjwa ambao tayari wana maradhi mengine. Mfano maradhi haya yakipata mtu ambaye hana maradhi yoyote ni tofauti na akimpata mtu ambaye ana maradhi mfano ya sukari, au ana mfano ana maradhi ya kifua kikuu, au ana maradhi ya moyo, basi kidogo kunakuwa na utofauti. Huyu mwenye maradhi haya tayari, basi huyo mara nyingi maradhi haya yanakuwa makali zaidi kuliko yule mtu mwingine. Kwa hiyo na watu ambao kinga yao ya mwili imepungua, hawa ndio ambao wanaathirika zaidi. Sio kupata anaweza kupata mtu yoyote, lakini ukipata wewe yanaweza kuondoka baada ya siku 2 ukipata matibabu, na yule anaweza kuchukua muda mrefu.
Kwa habari za kisiasa, za kijamii na matukio mbalimbali, usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya ME TV TZ Online.